Bila kutumia nguvu zako, bila kutumia uwezo wako, imani yako.
Without using your power, we use using your might, Your faith.
Sema amen. Kwa imani ni hekima ya Mungu ya kutusaidia.
So faith is the wisdom of God To help you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hekima inapokuwepo, popote ilipo, inatatua matatizo, Inatoa majibu.
Now when wisdom appears, wherever it appears, it solves problems. It gives answers.
Ndio maana ukisoma katika Daniel sura ya kwanza, utasoma mambo yafuatayo.
When you read the book of Daniel, chapter 1, You read the following things.
Bible inasema mfalme akawaita wenye hekima ambao wameandaliwa, akawauliza maswali magumu na mafumbo.
Bible says, King called the wise that were prepared. He asked them hard questions and parables.
Alipokuwa akiwauliza, akagundua Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego walikuwa wana hekima mara 10 ya waganga, mara 10 ya wachawi, mara 10 ya wasoma nyota.
As he was asking them, he realized Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, they had the wisdom 10 times better than the witches and sorcerers, Than the witches.